Ni kuhimiza tu wakazi wa magharibi, kitu ambacho ni cha muhimu na ama msingi ni kwamba tuunge farasi ambayo inaenda kushinda. Tuone dalili, kwa sababu tusije tukajikuta kwenye upinzani, kwa sababu mara mingi tumekuwa tunakaa kwenye upinzani, lakini wakati huu tunahimiza kwamba tuunge farasi ambayo inaenda kufaulu ili tuweze kuwa kwa serikali. Kama tutakuwa na candidate upande huu, basi tuwe na candidate ambaye ataungana na wengine ama wengine wataungana na yeye kuweza kuunda serikali ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022. Kwamba mwezi huu tunaanza kujiandikisha kwa kura, niwaulize wote ambao wametimia miaka ya kujiunga na kujiandikisha, wajiandikishe wapate vitambulisho, kwa sababu hiyo peke yake ndio itakusaidia kuweza kupiga kura. Ukipiga mdomo ama ukimbie popote na hauna tikiti ya kupiga kura, hiyo yote itakuwa ni bure. Kwa hivyo tutumie nafasi na tuna nafasi nzuri kama watu wa eneo la magharibi kuweza kujiunga, kwa sababu kwa wingi tuko namba 2 ama hata namba 1 katika Kenya hii, lakini wingi wetu hawezi kutusaidia kama hatutakuwa na kadi ya kupiga kura. Kuna masuala mengi sana, tuna hii mambo ya Political Parties Amendment Bill ambayo kwa wakati huu uko katika National Assembly na tunatarajia kwamba itakuja kwetu wakimalizana nayo tutaita kikao maalum, kwa sababu kwa wakati huu tuko recess mpaka mwezi wa pili next month, lakini National Assembly wakimalizana nayo itakuja kwetu ili tuweze kumalizana. Na pia miswada mingi ambayo tulikuwa tumeweka on hold kwa sababu ya recess. Natarajia kusukuma sana mambo mengi yale ambayo tulitarajia kumaliza kabla bunge letu halijavunjwa ili watu waende kwenye siasa.